Mradi huu ambao chanzo chake ni kwenye mabwawa ya Kihansi na Kidatu mkoani Iringa, tayari asilimia kubwa ya miundombinu yake kutoka Iringa mpaka Shinyanga imekamilika, ambapo Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo akikagua vituo vya kupoozea nishati hiyo na njia zake, amesema unatarajiwa kuzinduliwa mwezi wa 10 mwaka huu.
Ndio maana hii njia unayoikagua hii itatokea kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia mpaka kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo sisi tutakuwa na umeme mwingi, na sisi ndio tunataka tuongoze eneo hili la Afrika kuwa na umeme mwingi, sisi wenyewe kama taifa kusambaza umeme mwingi ili tujenge viwanda, tuwe na kilimo cha kisasa, vijana wetu wapate elimu ya kisasa. Hiyo ni kitaifa. Lakini kimataifa tunaingia kwenye biashara ya kuuziana umeme, power trade. Na hii ndugu zangu ni dunia nzima.
Kuhusu nia ya serikali ya kuhamia mjini Dodoma na uwezo wa mkoa huo kujitosheleza kwa umeme wa uhakika, Profesa Muhongo amesema tayari unaingiza umeme wa kutosha kutoka gridi ya taifa ambapo unapokea megawati 720 huku mahitaji ya sasa yakiwa ni megawati 25.1, ambapo TANESCO imeagizwa kununua mashine za kupooza umeme utakaokidhi mahitaji kwa wakati husika.
Sasa umeme ukishafika mjini, ndio huyu meneja wa TANESCO huko wapi bana, wa Dodoma, anasema na yeye anaboresha miundombinu. Sasa anaitoa tunatoka kilovolt 220 tunasafirisha tunaenda 400, lakini huwezi ukautumia huo 400 kuingiza kwenye nyumba, nyumba itaungua, kila kitu kitaungua. Kwa hiyo yeye anaushusha chini mpaka kilovolt 132 na bado ataushusha chini mpaka 33, si ndio?
Kwa upande wake, meneja wa mradi huo wa uti wa mgongo Mhandisi James Alfani amesema tayari umeme umefika mkoani Dodoma kwenye kituo cha kupoozea cha Zuzu, huku akieleza endapo itajitokeza itilafu kwenye gridi ya taifa, njia hiyo haitaathirika kutokana na kuwepo kwa njia mbili zinazosafirisha nishati hiyo, hivyo kutoathiri shughuli mbalimbali kama ilivyozoeleka.
Na katika kimfumo tunasema kuna kitu tunaita N-1. Ni kwamba unaweza ukawa unafanya matengenezo kwenye line ile ambayo ina uwezo wa kusafirisha megawati 180, ukasafirisha umeme kwenye line hii. Kwa hiyo wananchi hutakata umeme kwamba wao sasa hivi line inatengenezwa sijui nini na nini, hapana. Kwa sababu ya N-1 unakuwa na more reliable ya kusafirisha umeme.
Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.